Yes, karibu na 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha anakuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo tunaenda katika duru la salama, duru la ubingwa, duru ambalo linaenda kuwafurahisha watu na wengine kwenda kuwakasirisha. Mbele yangu hapa nipo na mzee shabiki kindakindaki wa Young Africans. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mzee, habari yako?
Safi salama.
Salama, uko vizuri?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Naona mashabiki wa Yanga hivi sasa baada ya kumfunga Azam mnatamba kweli kweli, mnasema yoyote na aje, Yanga bingwa kwa sasa wa.
Yaani Yanga mpaka dakika hii ni bingwa kiufupi.
Ndio.
Hakuna mbwembwe za aina yote zinaweza kutokea zaidi kubingwa Yanga.
Maneno yalikuwa ni mengi sana mtaani kwamba Yanga hii imeshuka ubora, imeshuka kiwango, lakini Yanga kwa msimu wa tano mfululizo inaenda kutetea ubingwa wake. Zimebakia takriban mechi mbili, naweza kusema mechi kati ya JKT Tanzania pamoja na mechi ya kesho ambayo mnaenda kucheza na TRA. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Young Africans na mashabiki ambao wanaombea Yanga katika mechi hizi mbili zilizobakia, basi lolote liweze kuwakuta?
Wewe unavyoona TRA nani TRA huyu TRA anaweza kumsimamisha Yanga unavyoona wewe kwa mpira Yanga anavyocheza.
Mimi naamini katika mpira dakika 90 ndo zitaamua.
Sio kweli. Mwenye jambo Yanga akiwa na jambo lake ashindwage kitu chochote. Yaani Yanga bingwa. Sio kwa timu ya TRA msimamisha Yanga ni sio kweli.
Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani siku ya kesho kati ya Yanga dhidi ya TRA?
Tena kesho vijana watakaoanza sio wale ambao wanategemea shabiki kwamba wataanza. Wataanza vijana ambao hawakutegemea kuanza kucheza. Alafu ndivyo utakapojua kwamba timu hii kubwa ambayo inaweza kutoa makombe mengi mengi.
Kesho Mwalimu Morin anaenda kufanya lishafu ya kikosi chake.
Lazima afanye hivyo kwa sababu wachezaji wengi wamechoka. Wewe siku tatu mechi, siku tatu mechi. Kwa hiyo hawa wakongwe wakongwe hawa hata mimi naomba wapumzishwe, waweke wale machipukizi yale ambao wamechukuliwa waje kusaidia ligi.
Ukimtazama mtani wako wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba, wako wa moto kweli kweli kwa hivi sasa, wanakuambia wanacheza mechi zao huku wakiendelea kuombea chochote kiweze kutokea.
Wamechelewa sana. Wamechelewa, ilikuwa huu mwendelezo uwe toka mwanzo, lakini kumekucha unakumbuka shuke ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unadhani Simba waliteleza wapi ndani ya msimu huu kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Ukiwatazama katika dirisha dogo la usajili, maingizo yao yamekuwa kama wameleta uhai ndani ya kikosi.
Yaani sasa hivi toka walivyoingiza wachezaji dirisha dogo wamefanikisha, na hii ingekuwa mwendelezo toka mwanzo wangefanikisha, lakini mpaka hapo wameshafeli. Wamefeli.
Mnyama lakini anaenda finali, anakuambia msimu huu angalau na yeye ana chochote kitu, anaweza akaondoka na kombe lolote lile. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Simba na ukiwatazama Azam ambao wanaelekea kucheza fainali kule visiwani Pemba, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Yaani kuhusu swala la Simba na Azam ni mechi waga itabiriki, yoyote tu anaweza kuwa bingwa. Yaani siwezi kumpa 100% Simba, siwezi kumpa 100% Azam. Yoyote anaweza akapigika, yoyote akawa bingwa.
Yoyote anaweza kuondoka.
Yoyote anaweza akapigika na yoyote anaweza akakuwa bingwa.
Unahisi kwa kuona namna ambavyo Simba hivi sasa ilivyoamka, unahisi wanaweza kuondoka na hilo kombe?
Ndio nasema mpira bwana una vitu viwili, kuna ndio na hapana. Sasa ukitegemea sana ndio, mwisho wa siku itakuwa hapana. Wewe ulitegemea Yanga anaweza kumfunga Azam kwa mechi iliyopita? Wewe unavyoona, ulivyoona wewe, Yanga alikuwa anaweza kumsimamisha Azam kwa moto aliokuwa nao Azam kwa mechi iliyopita ile.
Katika mpira inawezekana.
Basi ndio hivyo. Simba naye anaweza akapigwa vile vile na Azam.
Kwa wasiwe na matumaini mengi.
Mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90, usione mategemeo moja kwa moja kwamba nitafanya hivi, hapana. Sio sawa.
Unaokosea mpira.
Naam, unaokosea kwa sababu mpira una vitu mimi nasema vitu viwili, kuna ndio na hapana. Hivi vitatu wanajua wenyewe viongozi, lakini mimi najua vitu hivi viwili.
Ndio. Namna ambavyo unavyoitazama ama unavyokitazama kikosi cha Young Africans tukiwa tunaelekea sasa kwenda kufunga msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi takriban mbili zimebakia kwenda kutamatisha. Tutaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Young Africans wafanye maboresho maeneo gani zaidi ili mradi timu yenu iweze kuwa bora, hususan katika ile michuano ya kimataifa ambapo mnaonekana mkiwa mnapata tabu kufikia malengo?
Yanga wanatakiwa kila nafasi wawekee mbadala, wasimtegemee mtu mmoja mmoja. Na ukimtegemea mtu mmoja mmoja watafeli, lakini kama wataweka mbadala, kama namba 10 mbadala wake yupo, namba 9 mbadala wake yupo, namba 2 mbadala wake yupo, inakuwa hamna shida. Popote pale Yanga inafika. Popote.
Ndio. Kuna tetesi zinasemekana Stephane Aziz Ki huenda akarejea tena ndani ya Young Africans na hivi sasa yupo nchini hapa.
Hilo sina uhakika nalo kwa sababu sijazilishiwa kwamba Aziz Ki anaweza akarudi Yanga. Hilo siwezi kusema mengi.
Yeah. Endapo akitokea kurejea tena.
Ikitokea yule mwanetu tutampokea tu arudi tu, hana shida. Hana mbambamba yule. Bamba bahana.
Unaiona Young Africans ikirejea katika makali yake?
Ndio nakwambia yule akiwepo itakuwa vizuri zaidi, sababu sinakuwa mbadala. Mbadala wa angalia huyu mtoto nani huyu
Okay.
Okero. Okero mbadala wake pale, wewe unaona nani mbadala wa Okero pale? Pale inabidi Okero pia apate mbadala ili asiwe anachosha sana. Kidogo hivi hivi kidogo kidogo Okero kidogo Okero, muda mwingine nao apumzishwe, waingie watu wengine kama Depo akiingia badala ya Okero sawa, haina shida.
Young Africans hivi sasa ina kaimu kocha mkuu, bado hamjamtangaza kocha mpya. Unataka kocha atakaye kuja kwa maono yako awe kocha wa namna gani hasa ukitazama na falsafa ya Young Africans kwa hivi sasa?
Yanga hii bana, mimi kuhusu masuala ya kocha, Yanga sio timu ndogo, ile timu kubwa. Kwa hiyo wao ndio wanajua wanamleta kocha wa aina gani ili wasije wakaleta faida katika timu ya Yanga.
Asije akaleta
Asije akaleta, yaani alete faida katika timu ya Yanga, sio aje kocha ambaye hana faida kama hawa waliopita.
mlibugi.
Tulibugi sana. Tena tulibugi kweli kweli. Lakini hatimaye wanasema mtu anayezaliwa sio anakuwa mdogo mdogo. Sasa hapa Yanga hata anavyotaka kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, kwani shida nini? Hamna shida. Lakini akitokea mtu mwingine mbadala na yeye anaweza basi afanye. Lakini
Wanasema msimu huu marefa waliwabeba
shida sio marefa. Refa kila mtu acheze mechi zake, na wewe chukua marefa waonge na marefa. Kama unasema kwamba Yanga wameonga marefa, hapana, hawajaonga. Isipokuwa ni mchezo tu kuzidiana maarifa. Ndio hilo.
Yanga walikuwa bora.
Yaani wa moto, sio bora tu wa moto. Na wewe mwenyewe unaona Yanga ya moto, moto kweli kweli. Na Yanga akikukamia kwamba akutafuna, anakutafuna, sio mchana sio usiku. Anakutafuna.
Akitaka lake
Analifanya muda wote, iwe mchana iwe usiku, kama na jambo lake anakutafuna tu. Popote pale.
hakuna kipengele.
Hakuna kipengele wala hakuna mbambamba hapo. Ni kutafuna tu.
CRDB mliteleza wapi?
Masuala ya CRDB pale, unajua ndio maana nakwambia hivi mpira dakika 90, mpira kuna vitu viwili, kuna ndio na hapana. Ile ilikuwa sio, ile ilikuwa hapana, ndio maana tukashindwa, lakini ingekuwa sawa basi ilikuwa sawa sawa tu.
Mngeondoka.
Ndio hivyo tunasema wenyewe Simba wanasema tunaachiana. Sisi hatuachiani isipokuwa tulizidiwa. Tumezidiwa, lakini unaona trip ya pili hii tumefanikisha. Kwa hiyo mpira bwana upo vitu viwili, kuna ndio na hapana.
Shukrani sana mwanangu.
Haina shida, nashukuru sana.